Shalom, shalom watu wa Mungu. Nikaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mungu ametupa neema isiyo ya kawaida. Ni upendeleo usio wa kawaida. Leo unapumua, unaishi, unafanya mambo yako, ni upendeleo usio wa kawaida. Sasa leo nataka nikufundishe ndoto tano kwamba vifungo vyako vinaendelea, lakini pia nitakufundisha namna ya kuvivunja na vitaharibika vyote kama majivu. Kumbuka hapa duniani hujaumbika kuteseka, kuumia, kuhangaika. Hujaumbika kuishi kama mtumwa duniani. Ulikuja kustawi, kufanikiwa, kuwa nyota, kumbeba Yesu moyoni na kumwamini na kutembea naye, ili mwisho wa mwisho ufanikiwe hapa duniani, lakini uende mbinguni kirahisi. Kumbuka mbingu inakusubiri na dunia hii unahitaji uitawale, uimiliki na uongezeke. Sasa nataka nikufundishe ndoto tano kwamba vifungo vyako vinaendelea. Ndoto ya kwanza, unapoona mnyama au ndege kanaswa kwenye tundu fulani, ina maana ni ishara inayokuelekea wewe kwamba kuna kitu kitakunasa. Inawezekana ni kwenye biashara, kazi, huduma, mahusiano. Kuna kitu ambacho kitatokea kitakuzuia ili usifanikiwe kwenye nyanja za maisha. Ndio maana unaona yule ndege, ina maana ndege anatumika kukuwakilisha wewe. Ndio maana unapokuwa unahitaji kufanya matambiko, watu wanakuwa wanachinja ndege au wanachinja mnyama. Lakini pia kizamani tulikuwa tunachinja ng'ombe au tunachinja mbuzi au tunachinja kondoo kwa ajili ya kufanya connection na ibada kwa Mungu. Kwa hiyo kumbe utagundua wanyama pia wana connection. Ndio maana nguruwe aliporushiwa mapepo na Yesu, wote walienda kutumbukia. Kwa hiyo unakuta shetani anafanya huo mtego kwa ajili ya kubeba maisha yako. Ndoto ya pili, unapoota unachomwa sindano na mtu au kitu kinakuchoma au zombi linakuchoma sindano. Kumbuka huo ni uchawi wa kuharibu hatima, nyota, maisha, mafanikio. Na maana adui anachokifanya ni kukupachika roho za hofu, mashaka, wasiwasi, roho za uharibifu, roho za kukataliwa, roho za hasara, roho za kukumonta. Kumbuka kuna watu hapa duniani tunaishi kimwili, lakini rohoni tupo chini ya mateka, chini ya falme za giza. Sasa lazima tujue siri hizi ili tuwashinde na giza isiwe na nafasi. Ngeni ndoto ya tatu, unashangaa unaota unalalamika ila hausikilizwi. Ulishawahi kuona labda uko polisi au upo ofisini au upo na mtu unalalamika umetendewa kitu kibaya, lakini hakuna anayekusikiliza, hakuna anayekupa nafasi, hakuna anayekupa masikio. Hii inaonyesha nini? Ni ishara ya kudharaulika, ni ishara ya kukosa thamani, ni ishara ya kuumia, ni ishara ya kukosa mwelekeo na kukosa matokeo kwenye maisha. Sasa hapo itatokea nini? Inawezekana uwe ni kazini, kwenye biashara, huduma, kwenye mahusiano, hutosikilizwa na mambo yanaanza kuharibika. Unajiuliza what is going on? Kumbe kuna ishara uliona lakini hukuchukua hatua. Lakini ndoto ya nne ni unapoota unatembea porini bila kujua unaelekea wapi. Mamilioni ya watu leo hawapati matokeo makubwa, hawaishi maisha wanayoyataka, hawapati mambo makubwa duniani. Ni kwa sababu kuna vitu vimeshachepusha, vimesha divaji hatima za maisha yao. Ni mambo yanatokea unayaona ni kama kawaida, lakini si kawaida. Wewe kuwa maskini si kawaida, wewe kushindwa hapa duniani si kawaida, kuishi kama mtumwa si kawaida, kukosa nyota ya kung'ara si kawaida, kushindwa kuwa mfanyabiashara si kawaida, na kushindwa kufika mbali na kuwa mtu mkuu si kawaida. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo si kawaida umeviruhusu kwa sababu hujajua Yesu unayemtumikia ni nani. Yesu alikuja kukung'arisha, kukuponya. Ndio maana akasema njoni nyote mliolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo kuna mizigo ya umaskini, kuna mizigo ya kukataliwa, kuna mizigo ya kuumizwa, kuna mizigo ya kukosa mwelekeo, kuna mizigo ya kukosa kazi. Hiyo yote ni mizigo ambayo mbebaji ni Yesu. Na mimi naomba kwa jina la Yesu dakika hii kila kitu chako kibaya kimeshaondoka na Yesu ameshatia nuru kwenye maisha yako. Kama Yesu yeye mwenyewe alipozaliwa tu, Mathayo 2:9-12, nyota yake ikaonekana upande wa mashariki, mamajusi wakamletea uvumba, manemane tu na dhahabu. Wewe kwa nini usipate hivyo vitu na wakati umeshampokea Yesu? Na amuru yote hayo umeyapokea kwa jina la Bwana wangu Yesu Kristo. Lakini tano, unapoota Unazulula kijijini au shule ulikomalizia bila kitu chochote cha maana unafanya. Maisha ya watu wengi leo yamefungwa, hususan kwa kule walikotoka. Kuna uchawi uliwahi kufanyika, labda ni kijijini kwenu, labda ni kwenye miti fulani. Inawezekana yalikuwepo matambiko, matambiko ya familia, matambiko ya ukoo, matambiko ya kijiji. Hayo yote yanafanyika kwenye ulimwengu wa roho, ni mambo yanaendelea. Wachawi muda mwingine wanaweza wao wanaingia ndani yako, ndani ya nyumba yako, lakini huwezi ukaona. Lakini mimi ninachokuambia, ukiwa na macho yanayoona utawakamata, utawashika. Na Mungu amenipa neema, nitakufundisha. Utaanza kutembea na malaika waziwazi, utaanza kumwona Roho Mtakatifu waziwazi, utaanza kumwona Yesu waziwazi, na Mungu ataanza kuzungumza na wewe waziwazi. Kuna mambo kwenye maisha lazima ujue, kwa sababu ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 6, maandiko yameweka wazi kwamba akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na maono. Lakini yeye Musa mtumishi wangu ni mwaminifu kwenye nyumba yangu yote, yeye nitazungumza naye wazi wazi, yani mdomo kwa mdomo, na umbo langu ataliona. Kwa hiyo kumbe unaweza kumwona Mungu. Bahati nzuri leo mambo yamerahisishwa. Yesu mtenda miujiza yupo, alijionyesha kwa wanafunzi wake baada ya kufufuka, na wewe unaweza kumwona umbo la Mungu ambaye ni Bwana wetu Yesu, unaweza kuliona. Usiache kuomba, usiache kuishi maisha masafi, usiache kusoma Biblia, usiache kufunga, usiache kuishi maisha masafi, usiache kuwasaidia yatima na wajane, usiache kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu na kuihubiri Injili, usiache kujitoa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Maisha yako ukiwa ni mtu unakimbia dhambi, unaishi maisha ya kumpendeza Mungu, kuna mambo utafunuliwa ambayo mpaka utaogopa. Nataka nikwambie kuna vitu rohoni vinaendelea. Mamilioni ya watu wanatembea gizani, lakini Mungu amekupa neema na kuombea dakika hii, funguka katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu, ushauri, kwa ajili ya maombezi. Inawezekana umefungwa, ni kipofu unataka kuona, ni kiziwi unataka kusikia, ni mlemavu unataka kuanza kutembea. Inawezekana ni mtu ambaye kwa sasa maisha yako hayafai kabisa. Nataka nikupe uhakika, Mungu amenipa neema ya kukusaidia. Ulikuwa ni maskini, utakuwa tajiri. Ulikuwa na madeni yataisha. Ulikuwa huna kazi, utapata kazi kirahisi. Wachawi waliokuwa wanakutesa wataanza kuteseka wao, lakini wewe utaenjoy maisha. Kumbuka hapa duniani Mungu amenifanya mtumwa wake ili nikusaidie, kama alivyomtuma Musa, kama alivyomtuma wakina Petro, kama alivyowatuma wakina Paulo. Na mimi Mungu amenipa neema, Yesu Kristo amenipa neema kama mtumwa wake nikusaidie. Yesu akusaidie katika jina lake. In Jesus name. I love you. Thank you.